Kilomita 1, kuna kilomita 2, kuna kilomita 3. Sasa barabara ya kilomita 200 unapewa kilomita 1 na unapiga makofi, tumepata barabara.
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa.
Pamoja na mchango mzuri wa Mheshimiwa Mdee dada yangu, nataka nimpe taarifa tu kwamba serikali imenikamilishia barabara ya kilomita 67 kwa lami nzuri, na sasa hivi wanaanza kunifungia taa.
Usipotezee muda bwana, sisi tunazungumza.
Mheshimiwa Halima, unaipokea taarifa?
Mheshimiwa, hivi vitu cheap hivi ndio vinakuwa vinaangamiza taifa. Mimi nazungumza katika broad aspect. Ndio maana sijakaa hapa nikazungumza barabara za Kawe. Sababu tunazungumza masuala ya kitaifa. Nchi hii inahitaji barabara. Tumetunga sheria ili fedha za wananchi kupitia kununua mafuta ziweze kusaidia kurudisha maendeleo kwao. Fedha zinakatwa, zinakusanywa na TRA, anabaki nazo Mwigulu Nchemba pale wizara ya fedha. Zinafanya nini? Labda mtuambie kuna matumizi mengine ya ziada ambayo bunge halijui. Sababu kama bunge tunasema tunakusanya trilioni 44, tunakusanya trilioni 46 kwenda kutekeleza mipango ya maendeleo, mnatuambia zimekusanywa, ikija kwenye utekelezaji 20%, mnapeleka wapi hela? Mtujibu. Sijakaa tunapoteza muda hapa, fedha zinakusanywa zinaishia mifukoni kwa watu. Lazima mtupe majibu ya mantiki. Hilo la kwanza. La pili, wakandarasi wazawa. Ukiangalia mwaka 2018 wazawa walipata kazi 18-19, kazi ya thamani ya bilioni 187. Wa kigeni wakapata kazi ya thamani ya bilioni 591. Mwaka 22-23 wazawa wakapata kazi ya bilioni 42. Wageni wakapata kazi ya thamani ya trilioni 5.532. Mheshimiwa, ukiangalia barabara zetu, hatuzungumzi hivi kilomita 1 sijui barabara vya vumbi, hizi kazi za njanja, tunazungumza za mabilioni. Chinese companies more than 80%. Nendeni kwenye ramani muangalie hizi trilioni 5.5 zingebaki kwa wakandarasi wetu wazawa ama tuwawezeshe, tungefika wapi? Hivi kuna kampuni ya Kitanzania ya wakandarasi ina ubavu kwenda China na kupewa kazi? Mheshimiwa, nimeangalia airport zetu tunazojenga. Tunajenga viwanja vya ndege 15. Miradi mitatu bado kandarasi hazijapatikana. Mradi mmoja ndio ule jamaa anaitwa Mayongo Construction ambaye amejenga Geita. Miradi 11 yote ya kigeni. Yaani wakati yule aliyejenga Geita ameambulia bilioni zake 59 za kandarasi, Chinese companies bilioni 880, viwanja 15 vya ndege. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii nchi yetu tena nilikuwa naangalia makandarasi waliosajiliwa wako 13,000. Kuna mfuko wa kusaidia wakandarasi ambao wana uwezo duni, tuseme wana uwezo duni. Eti wizara imetenga shilingi bilioni 4. Yaani mfuko maalum wa kusaidia wakandarasi wa Tanzania ambao labda wana uwezo wote mwingine isipokuwa pesa, shilingi bilioni 4. What a shame. Mimi niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna wa kuibadilisha hii nchi zaidi ya sisi wenyewe. Tunasomesha watoto wetu, tunasomesha vijana wetu wakae na hizi taaluma za ujenzi na majenzi. Tutumie akili zaidi, tusaidie taifa hili. Nashukuru Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Halima Mdee. Nilimtaja Mheshimiwa Mariam Kisangi, Mheshimiwa Omar Kigua na Mheshimiwa Jessica Msambatavangu wajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia wizara hii muhimu, Wizara ya Ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha siku ya leo kusimama hapa mbele kuweza kuchangia mchango wangu katika wizara hii. Lakini pili, napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuitekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa asilimia inayozidi 90. Mheshimiwa Mwenyekiti, ilani ya CCM kifungu cha 29 kifungu kidogo A kinasema Chama cha Mapinduzi katika uongozi wake wa mwaka huu, mwaka 2025, kitaimarisha miundombinu mbalimbali, na nukuu Mheshimiwa Mwenyekiti, kitaimarisha miundombinu mbalimbali ikiwa pamoja na huduma za bandari, viwanja vya ndege, reli, meli, vivuko, gati na njia za usafirishaji wa umeme. Aidha, mitandao ya barabara za lami pamoja na madaraja mbalimbali yatakayounganisha nchi yetu na nchi nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona jinsi gani daraja la Kigongo na Busisi linakwenda kukamilika. Daraja hilo muhimu limefanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi kinachoendeshwa na mwenyekiti wake Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Lakini pamoja na hayo, nimeshuhudia madaraja mbalimbali yakijengwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Daraja la Kigamboni, daraja la Kijazi, daraja la Mfugale, daraja la Chang'ombe VETA, daraja la Kurasini Wasibu, lakini kivuko cha juu cha Kawe, pamoja na miundombinu mingi tu ya mwendo kasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mambo makubwa sana aliyofanya na serikali yetu hii ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, natambua katika jiji la Dar es Salaam kumekuwa na ongezeko kubwa la watu. Idadi ya watu kulingana na sensa ya mwaka 2022 ni watu 5,383,728. Kwa nini nimesema hivyo? Idadi ya watu inaenda sambamba na uboreshaji wa miundombinu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na idadi ya watu na pia kuna uongezeko wa vyombo vya barabarani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaanza mchango wangu, naomba niipongeze wizara hii, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, naibu waziri, makatibu wakuu wote pamoja na watendaji wote wa wizara hii. Niwapongeze kwanza kwa kuchukua hatua za dharura katika kurekebisha mawasiliano katika uharibifu wa kwenda pale Rufiji. Mlifanya kazi kubwa sana usiku na mchana. Hongera sana Mheshimiwa Waziri mwanangu, hongera sana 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 pamoja na watendaji wako. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikija kwenye upande wa barabara nitaanza kuchangia nyumbani barabara ya Kilwa Road. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya Kilwa Road, kwanza niipongeze serikali kwa kuhakikisha kupata kutoa fedha kwa ajili ya kuboresha kutoka kipande cha Kongowe kwenda kutoka Mbagala rangi tatu mpaka Kongowe, ujenzi wa barabara 4. Ni jambo la muda mrefu, lakini naishukuru serikali imelipa fidia na kufanya hivyo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kujenga barabara hile 4 kutoka pale rangi tatu kwenda huko, bado turudi nyuma, msongamano umekuja sasa rangi tatu kuja mpaka Zakiem, msongamano wa watu. Je, kule tumekupangia mipango gani katika kuzitatua zile barabara angalau tupate barabara 8 sasa? Idadi ya watu imeongezeka, Mbagala ina takribani watu zaidi ya milioni 1 kwa sasa. Kwa hivi, lakini pia kuna mwingiliano wa stendi za kusini, wananchi wanaotoka kusini wote wanakuja pale Mbagala rangi tatu na maeneo mengine. Hivyo serikali iangalie njia madhubuti ya kuhakikisha tunaondoa msongamano kwa kuongeza zile barabara, tuweze kupata barabara 8 kama Kibaha, kutoka Kimara mpaka Kibaha. Tuangalie huko tuendako, tufanye hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini nipongeze serikali kwa kuamua sasa Kigamboni kuweka na kivuko cha watu wengine wa kampuni nyingine.